Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, kuna birrul walidaini na kuna birrul auladi, kuwatenda wema wazazi wawili ambako kunatokana na mtoto, alafu kuna birrul auladi, kuwatenda wema watoto ambako kunatokana na mzazi sasa kuwatenda wema watoto. Hizi ni ibada mbili muhimu. Naomba usikize kisa alafu utapata umuhimu wa ibada mbili hizi. Kuna mzee mmoja Mwenyezi Mungu alomjalia mali nyingi, hasa mifugo na kilimo. Bwana mkubwa huyu akaishi na mke wake kwa muda mrefu, akachelewa kupata mtoto, mpaka alipopata akapata binti mmoja wa kike mzuri, mashallah, kama tende ya hirani. Binti yule akaishi naye, binti yule akajaliwa mzee kumpeleka madrasa, lakini mzee mwenyewe hakushikamana na dini. Ni Muislamu lakini hana kazi kubwa sana dini, huwa akahudhuria tu kwenye hafalati hafalati, kwenye ibada ibada, nyiradi nyiradi, si sana hivyo. Lakini yule mzee alikuwa na tabia moja, yeye na mke wake, kila wanapopata sehemu ya kufanya ibada au dua ni kumwombea Mungu binti yao huyu. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, twakuomba umuongoze binti yetu, umuhifadhi binti yetu na umjalie kizazi. Sisi tumekosa kizazi, yeye umjalie kizazi ambacho kitakuja kurithi mali hizi na kusimamia mali hizi, maana leo nahangaika mimi mmoja kwenda huko na kwenda kule. Kweli wakaishi, kila mara dua yao ndiyo kumwombea binti yao. Yule binti kweli akapenda madaris, akawa anasoma madrasa. Mwenyezi Mungu akamtunuku kupata ilmu. Ilmu ile ikambadilisha binti yule, ikawa yuko nyumbani anafanya mambo ya khairati, ni shaikhati kabisa, na akimsomesha mama yake na Waislamu wengine. Kwa hiyo yule binti akachukua tabia za kule madaris za kiilmu, ikawa wana auradi nyingi pale nyumbani, nyiradi za adia, kila baada ya swala uradi huu, ibada hii, ibada hii. Lakini kwenye ibada zao na yule binti naye ikawa mama yake amerithi ile tabia ya mumewe kumwombea Mungu binti yake, na kila baba akiitwa, njoo utie bukhuri uombe Mungu mtoto, uombe mambo yako Mungu, ataomba dua yake ile ile, muongoze mwanangu, muhifadhi mwanangu, mjalie apate mume mwenye huruma, mwenye mapenzi, wapate kizazi kizuri kikubwa cha kuja kusimamia mali zetu hizi. Kweli ile binti ikawa anaendelea na ibada zao mpaka ukaingia maradhi ya mifugo, ng'ombe ikawa wanakufa, hasa wanaozaliwa sasa. Ule maradhi ni ya kuambukiza, lakini maradhi yale mara nyingi ni yule ng'ombe, mtoto ng'ombe aliozaliwa sasa hivi, ukimchanganya kwenye zizi tu moja kwa moja anaambukiza maradhi yale. Ikabidi yule mzee apate ng'ombe wake watatu waliojifungua, akawahamisha, akawaleta karibu na nyumbani. Akapata usingizi, amelala usiku, ng'ombe wako nje. Yule binti na mama yake kama kawaida wameamka saa 8, wameswali witiri, wanafanya auradi zao. Hafla wanasikia kelele, ng'ombe zangu, ng'ombe zangu. Yule mzee akatoka ndani mbio, anakwenda kufungua mlango, wakamzuia, wakamweka chini, wakampa glasi ya maziwa, hebu tulia, una nini? Yule mzee akawaambia, bwana, mimi nimeota ndoto hapa, sikuwa usingizini, ni mzima, lakini mwanzo niliota ndoto. Ndoto hii nimeota mara tatu. Ndoto hii nimeota ng'ombe zangu amekuja nyoka mkubwa amewala wote ng'ombe watatu na watoto wao. Jambo likanitia wasiwasi, lakini nyinyi mwanaambia hakuna, ng'ombe zako ziko salama, hazijaliwa. Ah, vipi? Nikalala, nikaota mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, hivi hivi. Sasa nimetoka sasa hivi nimeamka, hata ngoja nikahakikishe ng'ombe zangu vipi, ng'ombe zangu zimekufa tu, kwa mimi mumelezi chochote, ng'ombe zangu anza kelele tena. Hapana, tulia bwana. Wakamtuliza yule binti, amwambia, baba, kila siku nakwambia kuwa karibu na Mungu. Mungu ndo mwenye kuhifadhi wewe na mwenye kuhifadhi mali zako. Sasa ule mtoto ikawa tabia yake kubwa, ule mtoto kila akifanya ibada yeye ni kumwombea Mungu mzazi wake, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, kupitia hizi hizi mali zake huyu babangu, naomba umpe mtihani, iwe mtihani huo ni kumwongoza kama alivyoongoka mama yangu babangu, awe ni mpenda kheri, ni mwenye kuswali na mwenye kufanya khairati mpaka kufa kwake. Basi Mungu akamuitikia dua yule mtoto ambao tunaita nini? Ni birrul walidaini. Dua ya mtoto sasa ikamfaa mzazi. Mwanzo dua ya mzazi ilimfaa mtoto. Kwa hiyo yule binti akafungua mlango, kufungua mlango anakuta ng'ombe wako vile vile. Baba, angalia ng'ombe wako, Mwenyezi Mungu amewahifadhi kwa dua ambazo nakuombea mara kwa mara babangu. Lakini babangu, haya ni mazingatio, rejea kwa Mungu, badilika babangu. Kwa Yule mzee pale pale akakaa macho mpaka alfajiri, akavaa kanzu akaenda msikitini, akadumu, ikawa ni mwenye kuswali na kufanya ibada nyinginezo na kufuata sheria zote, kutoa zaka na kila kitu. Kweli Mwenyezi Mungu, binti huyo akapata mume mzuri, akazaa watoto wa kiume wengi ambao walikuja baadaye kurithi mali zile na kusimamia mali zile. Kwa hiyo mazingatio, ndugu yangu, kisa hiki tuwe makini, watoto tuwaombee Mungu wazazi wetu, iwe ni birul walidaini, na wazazi nasi tuwaombee Mungu watoto wetu, iwe ni birul auladi. Ndiyo mwenendo mzuri. Kila saa mtu uwe naombea watoto, ya Mwenyezi Mungu waongoze wanangu, wasaidie wanangu, na watoto wenye mkiswali, ya Rabbi wasaidie wazazi wetu, wasamee wazazi wetu, wape afya wazazi wetu, wape mali wazazi wetu. Ndiyo vitu vya kufanya. Inshallah Mwenyezi Mungu wetu Muhammad atuwafikishe kuyafanya haya na kwenda katika mwenendo huu. Walhamdulillahi rabbil alamin.